Wakati ukiendelea kusumbuka ni wapi utapata suluhisho la masuala ya uzazi, nchi za wenzetu huko ughaibuni, Marekani, Canada na Australia wamebuni mbinu mpya ya kupandikiza kwenye njia ya uzazi. Yaani wewe na mpenzi wako mnapandikizwa mbegu zako na za mpenzi wako zinachukuliwa zinaenda kupandikizwa kwa mwanamke ambaye mnataka awazalie mtoto. Na hapa pichani tunaona Marlee Arnold mwenye miaka 54 kutoka Australia ameamua kumbebea mimba mwanae huyo wa kumzaa Megan mwenye miaka 28, hivyo kumzaa mjukuu wake wa kiume mwenye afya njema tarehe 13 mwezi huu, yani mwezi huu wa Januari. Mwaka mpya ndio umeanza kama hivyo. Imekuwaje? Megan akiwa na miaka 17 aligundulika kuwa hana mfuko wa uzazi, uterus. Hiyo ina maana kwamba hata period haingii kila mwezi na kamwe asingeweza kuja kubeba mimba na kuzaa. Hata hivyo, licha ya changamoto hiyo, lakini madaktari waligundua bado ovaries zake zinafanya kazi, hivyo baadaye akaamua bado anaweza kupata mtoto wake mwenyewe, biological child, ikiwa atatokea mwanamke mwingine wa kumsaidia kumbebea mimba. 2015 akakutana na jamaa pichani ambaye kwa sasa ni mumewe. Jamaa alipojua changamoto za mkewe, wakakubaliana watafute mwanamke wa kumsaidia kuwabebea mimba, ambapo alipatikana nchini Canada kupitia agency fulani. Mimba ilibebwa na mwanamke huyo, lakini mtoto akawa na wiki 21 akafariki. Kisha janga la corona lilipoingia ndio kabisa Megan akaanza kukata tamaa, maana ilikuwa ngumu hata kusafiri nje ya nchi. Marie alipoona binti yake huyo hana furaha kwa muda mwingi kwa sababu ya kuamini hatakuja kupata mtoto wake mwenyewe maishani, akafanya utafiti kidogo na kuambiwa licha ya kuwa tayari yeye ana miaka 58 na alishazaa watoto watano, lakini bado anaweza kumsaidia kumbebea mimba mwanae huyo wa kumzaa. Marlee alienda hospitali kupandikiza kiini tete kilichotokana na yai la mwanae na mkwe wake, ambapo alipandikizwa mara tatu, lakini zote hazikufua dafu. Ilishirikana kwa mara ya nne ndio ilikubali. Ni mama huyo ameamua kumbebea mwanae wa kike ujauzito baada ya kuamua kugundua kwamba mwanae hana uwezo wa kubeba ujauzito. Na hapa tunakupitia komenti za wadau wa Insta, nao wamesemaje kuhusiana na sakata hili. Huyu hapa anaitwa Hurain Sultan anasema, sasa huyo mtoto ni wa nani, mama au bibi? Ni upendo jamani. Huyu hapa anaitwa Miss Lalita, love you mami. Na huyu hapa anaitwa Mpemba Viwanja anasema da, hatari hii. Komenti za wadau zote zinaonekana kama ni wamemsifia mama kwa kitendo chake cha ujasiri huo wa kumbebea mimba mwanae huyo wa kike ambaye ameshindwa kubeba mimba yake mwenyewe kwenye mfuko wake wa uzazi. Lakini hili swala kwa wenzetu wa magharibi huko ughaibuni limekuwa sio swala geni, kwa sababu tumeweza kuona pia limetokea kwa star Kim Kardashian pamoja na mumewe Kanye West, waliweza kupandikiza mimba kwa mwanamke ambaye walimlipa pesa nyingi na kuweza kuwazalia watoto wawili wa mwisho wale wa Kim pamoja na Kanye. Nafikiri kwa wenzetu hii pia ni biashara, mtu anakodiwa kabisa, anafanya biashara kwa ajili ya kubeba mimba za watu na analipwa. Je, kwa huku Tanzania ikija itakuwaje? Au wewe unaweza ukajitolea kuwa mama ambaye unabebea watu mimba na kulipwa kama ilivyo nchi za wenzetu? Tutumie maoni yako kupitia kurasa zetu za Instagram @InkMedia, TikTok @InkMedia, YouTube @InkMedia, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu.